Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu mkuu ambaye neema yake imeendelea kutuatamia, na kipekee ninapenda kumshukuru Mungu ambaye siku ya jana Ijumaa alikuwa pamoja nasi katika maombi tuliyokuwa nayo. Ninapenda nikutie moyo pia wewe mpendwa ambaye Jumamosi ya leo utapata neema ya kuungana pamoja nasi katika maombi ambayo tunaenda kuwa nayo Jumamosi hii njema kwa masaa 12 tu, tukafunge na kuomba kumtafuta Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu alipata kusema ya kwamba kuna mambo hayawezekani kwenye maisha yetu mpaka pale tutakapokuwa tumejitoa kufunga na kuomba. Ndiyo maana kila wakati ninakutia moyo msikilizaji wangu, usiache kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni utamaduni mzuri ambao unamsaidia mtu katika kusimama vizuri katika wokovu. Jumamosi ya leo Bwana ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama utakumbuka jana, wewe ambao ulikuwa pamoja nami, nilifundisha ujumbe wa kinabii ambao Bwana alikuwa ameweka ndani yangu kwa habari ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mpendwa msikilizaji wangu, nilisema tabia mbili za moto. Nilisema kwamba moto huwa unaweza ukateketeza. Tusipotumia kanuni nzuri za moto, moto utatuangamiza. Na ndipo nilisema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Tusipozitumia kanuni vizuri za Mungu, Mungu atatuangamiza. Lakini nilisema pia kwa sehemu kwamba moto huwa unasafisha. Na nikasema tabia ya Mungu kama moto ulao ambao unaweza kutakasa maisha yetu. Na leo ninataka niendelee hapo hapo. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko matakatifu yanasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu sana. Asante kwa ajili ya Jumamosi njema ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii. Mungu wetu, ninakuomba ukaseme nasi. Baba yangu wa mbinguni, ninakuomba ukanitumie kama chombo tu kusema na watoto wako hawa ambao Mungu umetupa neema pamoja nao kusikia ujumbe wako wa kinabii ambao Baba umeweka ndani ya moyo wangu. Na kuomba Mungu mwema, zungumza na watoto wako. Nami niko tayari Mungu, nitumie jinsi upendavyo kusema ujumbe wako ambao umeukusudia. Sante Mungu mtakatifu, maana wewe ni Mungu mtakatifu, wala hakuna Mungu mwingine. Sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya jana nilisema kwa sehemu kubwa tu kwa habari ya tabia ya Mungu kama yeye ni moto ulao, na nilizungumza kwamba Mungu wetu tusipotumia kanuni zake muhimu atatuangamiza. Sasa moja Ya jambo ambalo nilisema jana ya kwamba moto huo unasafisha, na nikakwambia kwamba mimi huwa ninapenda sana kuomba Mungu anitakase kwa moto wake, maana Mungu anapotutakasa kwa moto, kila aina ya chembe chembe ya uovu ndani yetu huwa inateketea. Usifanye mchezo Mungu anaposhuka kama moto. Na nikakwambia kwamba Mungu wetu huyu huyu ana hajabadilika. Alivyokuwa akitenda kazi katika nyakati zile, bado anatenda kazi vile vile hata leo. Kwa ningependa nikupitishe kwenye maeneo kadhaa jinsi ambavyo Mungu anatutakasa kwa moto. Lakini pia ningependa kusema jambo mwishoni kwa habari ya maombi ambayo ningependa tutembee nayo. Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Tesalonike sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anaandika ya kwamba wokovu wetu haujakamilika kama sisi hatujatakaswa. Na ahimidiwe Mungu kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo, alitukomboa kikweli kweli pale msalabani. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba hatujatakaswa, wokovu wetu hauko kamili bila sisi kutakaswa. Anasema katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13, anazungumza jambo lingine hapa katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13, anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Ngoja nirudie. Anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Paulo anathibitisha hili ya kwamba wokovu wetu unakamilika kwa kutakaswa kwetu na Roho Mtakatifu. Kila siku tunahitaji kutakaswa. Kila siku tunahitaji kumwambia Mungu atutakase. Kuna maeneo mengi ambayo tunanajisika, tunajichafua. Inawezekana kwa vinywa vyetu, inawezekana kwa mawazo yetu, inawezekana kwa mambo mengi sana. Lakini wokovu wetu unakamilika kwa njia ya utakaso. Ndio maana hatuachi kuomba habari ya utakaso katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kama moto ulao, dhambi itateketezwa tu kwa moto wa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, anateketeza kila nguvu ya dhambi ambayo ilikuwa ikitutesa. Ile miale ya moto ya Roho Mtakatifu itateketeza kila aina ya shauku ya dhambi ndani yetu. Ndio maana ni muhimu kutamani kutakaswa kwa moto wa Mungu ndani yetu. Sasa tabia nyingine ambayo ninataka niseme inayohusiana sana na utakaso, tabia nyingine ya moto ni kwamba moto ni nguvu. Moto ni nguvu. Moto ni nguvu. Ni nguvu ambayo inaweza ikazalisha kitu. Mungu wetu kama moto ulao huwa anaweza kuachilia nguvu ndani yetu. Mungu huwa anaachilia nguvu ndani ya watoto wake ili tuweze kumtumikia vizuri. Mtumishi wa Mungu Nabii Yohana Mbatizaji anasema wazi kabisa kwamba Kristo Yesu ndiye anayetubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Mtumishi wa Mungu Nabii Yohana Mbatizaji anasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Ndiyo, Bwana Yesu ndiye anayetubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mungu mwenyewe kama moto ulao ndiye aliyeahidi hili. Bwana Yesu wakati anatamani, alivyomaliza kazi hapa duniani, alivyokuwa anakaribia kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi, tulieni, tulieni mpaka Baba atakapoitimiza ahadi hii juu yenu. Akawaambia mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Wanafunzi 108 au 109 pamoja na wale mitume 11, nafikiri na Mathayo wa 12, waliachiliwa moto huu wa Roho Mtakatifu juu yao na wakapokea nguvu ya kuweza kuwasaidia katika kuifanya kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu alivyowashukia siku ile ya Pentekoste, waliwezeshwa, walipewa nguvu. Nguvu hiyo ndiyo imebadilisha dunia. Dunia hii ambayo tunaiona leo ni matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka siku ya Pentekoste na kuachilia juu ya wanafunzi 120 waliokuwa wamekutanika mahali pale wakiomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni ushuhuda tosha kabisa kwamba Mungu huwa anaweza akawajaza watu nguvu. Ni ushuhuda tosha kabisa kwamba Mungu ameachilia nguvu hiyo juu ya kanisa lake, na kwamba pasipo nguvu hiyo kanisa halijitoshelezi. Kanisa la Mungu halijitoshelezi pasipo nguvu hiyo, mpendwa msikilizaji wangu. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna namna ambavyo tunaweza tukaifanya kazi ya Injili. Hatuwezi. Hatuna nguvu ya kuweza kuifanya kazi ya Injili bila kuwa na uwezesho huu wa Roho Mtakatifu, bila kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Nimesema mara kadha wa kadha kwenye kipindi hiki cha Amka na Yesu kwamba wokovu hauna maana yoyote pasipo uwezesho wa Roho Mtakatifu. Ahimidiwe Yesu, maana yeye kabla hajaondoka aliliambia kundi lake katika Mathayo, katika waraka, katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 5 na ule mstari wa 8, Bwana Yesu aliyazungumza maneno haya akawaambia, kumbukeni, kumbukeni ile ahadi ambayo niliwaambia au ambayo mlisikia kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hata mstari wa 8 akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukawa mashuhuda wa Injili pasipo kuwezeshwa uwezo huu kutoka mbinguni, pasipo kupata neema ya nguvu hii kutoka kwenye kiti cha enzi. Ni Roho Mtakatifu, moto wake huo unatupa nguvu, unatupa nguvu ya kuweza kuitenda kazi yake. Tunapokea uwezesho kutoka kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu alisema hivyo ya kwamba subirini mpaka mtakapokuwa mmepata ule uwezo kutoka mbinguni, ndipo mtakapoweza kuifanya kazi ambayo nimewatuma. Mpendwa msikilizaji wangu, Mtume Paulo anazungumza kitu cha ajabu sana katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Mtume Paulo anazungumza maneno haya, anasema hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Nisikilize vizuri mpendwa msikilizaji wangu. Injili, wokovu hauna maana yoyote bila Roho Mtakatifu. Injili au wokovu hauna maana yoyote bila uwezesho wa Roho Mtakatifu. Pasipo moto wa Roho Mtakatifu kuwa juu yetu, pasipo uwezesho huu wa Roho Mtakatifu kuwa juu yetu, hakuna namna ambavyo tunaweza tukajivunia sisi kuitenda kazi ya Mungu. Paulo anathibitisha hilo kwamba kuhubiri kwake injili yake haikuwa kwa hekima ya kibinadamu. Na hii ni shauku yangu, hii ni hamu yangu, hii ni kiu yangu. Ninatamani sana kumwona Mungu akiachilia kiu hii ndani yako msikilizaji wangu. Utamani uwezesho huu wa Roho Mtakatifu ndani yako. Utamani nguvu hii ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kumtumikia kwako Mungu kuwe kwa sababu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Kuihubiri Injili, maombi yako, kutumika kwa namna yoyote kuwe ni kwa sababu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu aliyoko juu yako. Msikilizaji wangu, maandiko yanasema kwamba Kristo alivyopaa juu aliteka mateka na kugawa vipawa juu ya wanadamu. Yesu alishamaliza jambo hili. Ni juu yako mimi na wewe kuchukua hatua ya kutamani kujazwa, ya kutamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kila siku, ya kutamani kuwa na uwezesho huu wa Mungu, huyu moto ulao, moto wake kuwa juu yetu, uachilie neema ya nguvu ndani yetu, kama ambavyo Roho Mtakatifu alivyowashukia kwa moto watu wa kanisa la kwanza, ndivyo ambavyo ni shauku yangu kuliona kanisa la leo likitamani kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, sikia maneno haya mtumishi wa Mungu Luka anayeandika. Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hii ni kiu yangu. Hii ni kiu yangu, mpendwa msikilizaji wangu, kutamani kanisa la Mungu. Tunaitamani nguvu hii, tunautamani moto huu wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tunautamani moto wa Roho Mtakatifu juu yetu. Hii ni shauku yangu, na mimi ninakuomba msikilizaji wangu, Jumamosi ya leo tunapenda kumtafuta Mungu pamoja na maombi yetu mbalimbali tulio nayo. Ninaomba hili likawa ni moja ya ombi lako la msingi, tena si tu katika siku za kufunga na kuomba, bali liwe ombi lako la msingi kila siku. Utamani kujazwa na moto wa Roho Mtakatifu, utamani kujazwa na Roho Mtakatifu, utamani nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu kuwa juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu uwe juu yako kila siku. Pasipo nguvu hii hatuna namna ambavyo tunaweza tukaitenda kazi ya Mungu. Pasipo nguvu hii Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu asipoachilia nguvu hii juu yetu, hakuna namna ambavyo tunaweza tukajisifia kuitenda kazi ya Mungu. Ninakuomba sana, pamoja na maombi yako ulionayo Jumamosi ya leo, utamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Utamani nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu iwe juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu kutakase ili uweze kuwa na hiyo nguvu ya Mungu ndani yako. Uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, uweze kutembea katika nguvu ya Mungu, uweze kuitembea katika nguvu ya Mungu, ambapo utaweza kuitenda kazi ya Mungu ipasavyo. Nadhani kuna mtu Mungu amezungumza naye kwa habari ya kutamani nguvu hii. Hebu nikaombe kwa ajili yako, na utakapoenda kwenda katika maombi yako Jumamosi ya leo, hebu mwambie Mungu akupe kiu hii ndani yako, kwamba akujaze na kiu hii ya kutamani nguvu za Mungu. Paulo mtume anasema wazi ya kwamba injili yake haikuwa imejificha katika hekima ya kibinadamu, lakini ilikuwa katika nguvu za Mungu, ilikuwa katika dalili za nguvu za Roho Mtakatifu. Hii imekuwa ni kiu yangu. Hii imekuwa ni kiu yangu kubwa ndani yangu. Hii imekuwa ni kiu yangu kutamani kuiona ndani ya kanisa la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambao umezungumza naye kwa habari ya kiu ya kutamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Wewe uliowabatiza kanisa la kwanza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, hata leo bado unatubatiza vivyo hivyo. Ninaomba neema ya Roho wako Mtakatifu kuwa juu ya msikilizaji wangu huyu Jumamosi ya leo.
anapoenda kutembea pamoja nami katika maombi ambayo tunaenda kuwa nayo Baba, ninaomba neema yako Mungu, ninaomba neema yako Kristo, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Mungu wa miungu, ninaomba neema yako Baba ikawe juu yake na ukatusaidie Mungu katika maombi yetu tunapoenda kukulilia wewe Bwana siku njema hii leo. Baba, ninaomba ukasikie kutoka mbinguni, ukapokea maombi yetu Bwana, ukapokea maombi yetu Kristo, ukapokea maombi yetu Mungu, na Baba moto wako ukatutakase, ukaachilie neema ya nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, moto wako ukatembee katikati yetu. Ninaomba Mungu moto wako ukatembee katikati yetu e Bwana. Ninaomba Mungu mkuu moto wako ukatembee katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Nisikilize mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unatamani kwenda kutembea pamoja nami katika maombi haya ya kufunga kwa masaa 12, kwanza ni kuombe, hakikisha unapata muda wa kuomba. Lakini pili, hakikisha unapata muda wa kutafakari neno la Mungu. Pata muda wa kusoma Biblia, pata muda wa kusikiliza mafundisho. Yamkini wako wengine hawajui kusoma na kuandika, lakini unaweza ukasikiliza mafundisho. Sikiliza mafundisho ya kujenge, na Mungu wangu mwaminifu ataenda kukutia nguvu. Kama utakuwa na jambo ambalo utatamani kunishirikisha, basi usiache kunishirikisha. Lakini mimi ningekuomba usiache kuniombea pia, kwamba Mungu anitakase kwa moto, kwamba Mungu aachilie nguvu yake juu yangu, ili nikaendelee kuitenda kazi yake kama apendavyo yeye. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo ungependa kunishirikisha, namba zangu ni zile zile, 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mkono wa Mungu ukawe juu yako, moto wa Mungu ukawe juu yako. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na